Mudavadi na mwenzake wa Ford Kenya Moses Wetangula wamezuru kaunti ya Kakamega na kuandaa kikao na viongozi nyumbani kwake mbunge wa Lugari Ayub Savula. Mudavadi alilalama kuwa amekuwa akizuiwa kufanya mikutano kutokana na hofu ya wapinzani wake, huku wanaomuunga mkono wakisema wako tayari kufanya kazi na naibu wa rais William Ruto. Lusige na mengi.
Kwa siku ya pili, kinara wa ANC Musalia Mudavadi na mwenzake wa Ford Kenya wakiendelea kuzuru eneo la Magharibi na kujenga hema katika kaunti ya Kakamega. Mrengo huo ukidai unazuiwa na serikali kuendeleza mikutano yake kimakusudi.
Ni kwa nini wanalenga ANC? Ni kwa nini wanalenga Ford Kenya?
Mudavadi akisisitiza Rais Kenyatta hana kinyongo naye, ila kuna baadhi ya watu wanaotumia ofisi yake vibaya kumkandamiza kwa kuogopa ubabe wake Mudavadi.
Wakienda kufanya meetings whether in Mount Kenya area, no problem. Wakienda kufanya meetings in Kajiado, no problem. The president has not blocked that, has not directed that Musalia cannot go to Kakamega. Wacha, this is misuse of the president's office.
Mrengo unaoongozwa na Waziri Eugene Wamalwa na gavana watano wa Magharibi ukijipata pabaya, magavana hao wakitakiwa kuwajibikia matumizi ya bajeti zao za kaunti mbalimbali kabla ya kudai kuwa wanaomba msaada wa maendeleo kutoka serikali kuu.
Wanaenda ku waste time ya president kumuomba basi. Basi ya 32 seaters.
Hizi conferences mnasema you're going to lecture to talk about development, to lecture development. If you have the budget, implement. At least me, I don't have the budget. I can talk.
Hawa wana agenda fulani to auction the Luhya community. That is the agenda. Wanataka wadanganye hivi, wadanganye hivi, alafu waweke kikapu moja waende wauzie the highest bidder.
Mudavadi akiwaonya wanaojitapa kuwa wanafahamu kilicho kwenye rasimu ya BBI, akisisitiza uchumi wa taifa hili umedorora vibaya na Wakenya wamechoka.
Has the final document been made public? So why are you getting worried? The next government ina kibarua ya kurejesha uchumi kwa barabara vizuri.
Naye Wetangula akisisitiza ndiye anayeshikilia usukani wa chama cha Ford Kenya ni kisiki kisichong'oka.
Wanaambia enda haribu chama. We want to tell them here now, these parties are our people's heritage.
Wimbo wa Umoja wa Waluhya ukipata mishororo zaidi, ila wakisisitiza lazima jamii hiyo ifanye kazi na jamii nyingine ili Mudavadi aibuke mshindi wa urais, ikiwemo kupata uungwaji mkono wa naibu rais William Ruto.
The leadership of the Mulembe Nation is under Musalia Mudavadi na Moses Wetangula. The other generic leaders who are appointed from Kajiado, sisi hao watu hatuwajui.
Our message now, I will never walk alone. And the people of Western Kenya, you shall never walk alone.
Kinachowatia baridi wapinzani wa Musalia Mudavadi ni kauli yake kuwa yuko tayari kufanya kazi na naibu wa rais William Ruto ikiwa tu Ruto atamuunga mkono kwa uchaguzi wa urais. Willy Lusige, KTN News, katika eneo la Lugari.